Hili ni jengo la hoteli ya kitalii iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Top One iliyopo hapa mjini Songea mkoani Ruvuma, ambalo kwa sasa linabadilishiwa matumizi. Badala ya kutoa huduma ya chakula na malazi, litaanza kutoa huduma ya kutoa mafunzo ya kuzalisha wataalamu wa afya and pharmacy. Hiki ni chumba cha maabara ambapo sasa wanafunzi watakaokuwa wanapata mafunzo yao hapa watakuwa wanaingia kwenye chumba hiki kwa ajili ya kupata mafunzo kwa vitendo.
Kazi kubwa ambayo tunao sisi kama chuo ni kuhakikisha mwanafunzi tunayemtoa sisi anakuwa na uwezo unaotakiwa na anaweza kujitegemea. Napoongelea kujitegemea kwamba anaweza akafanya kazi bila nguvu kubwa ya usimamizi. Kingine ni kuandaa wanafunzi wetu kupambana na changamoto ya afya pamoja na soko la ushindani lilopo katika fani ya nini? Ya afya.
Hiki ni chuo cha kwanza kufunguliwa mkoani Ruvuma na mtu binafsi, na kila mwenye mtoto pengine angependa mtoto wake aweze kusoma hapa. Lakini swali la wengi wanajiuliza, je, chuo hiki kimepata kibali kutoka serikalini kwa ajili ya utoaji wa mafunzo hayo?
Lakini unalolizungumza ni kweli, kuna vyuo vingi mwisho wa siku mtoto anasoma anaonekana hakijasajiliwa, lakini serikali inaendelea kupambana navyo na nafikiri mnaona wenyewe kuna vyuo vingine saizi havidahili wanafunzi. Hiyo yote ni kazi ya serikali kwamba kuhakikisha mtoto anaposoma ni mahala sahihi, na ndio iliyopelekea kuwa na utitiri wa vyuo. Lakini kwa upande wa Top One College, ondoa shaka, tumesajiliwa na ndio maana tumeweka kifua mbele, na ndio maana tunasema ingia kwenye website ya NACTE utakuta 184, utakuta chuo chetu kiko pale. Hiyo ndio namba ya usajili.
Chuo hiki kinaweza kuwa ni mkombozi kwa mkoa mzima wa Ruvuma na kadhalika kwa mikoa mingine ambayo ipo karibu. Kutoka hapa katika chuo hiki cha Top One hapa mjini Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, AzamNews, Ruvuma.